Kwanza wanatakiwaga wajue mimi kitu ambacho naweza nikaongea, nisiongee sana kuwapa kiki au nisiongee sana kuwapa nafasi au kusikika sana. Mimi ni mtu ambaye nafuatiliwa sana kwenye upande wa movie hapa kambini kushinda wasanii wote.
Okay.
Sijitapi, naongea kitu ambacho kipo serious kwa sababu hata na mimi naona. Ala halala. Vinapishana sana au vinaendana?
Maala alala. It's like kidogo sana.
Vinaendana. Sio sawa, sema vizuri.
Yaani haviachana sana.
Shusha abwana shi Ojima brand jamani, sombe maala. Ukija si ukichukua abwana shi Ojima brand jamani, sombe alala. Kwa sababu ukiangalia ile maala yake niliweka status kila kukicha.
Okay.
Kila kiposti nilikuwa nikiweka status. Mungu shahidi. Na nilikuwa nikicomment, lakini mimi jeneza mimi sio mnafiki.
Au ilikuwa kinafiki?
Mpaka na comment nilikuwa nikiweka emoji za fire. Lakini kwenye jeneza sikuonaga comment yao, hata shuta yake sikuonaga comment.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Sawa bwana, niko na Kifaru, mmoja kati ya comedian ambao anaendelea kutikisa.
Jina nishabadili jina.
Sasa hivi unaitwa nani?
Nishabadili jina.
Nani? Mama Zuu.
Kifaru lakini Mazundo ishaka kwenye kila detail.
Sawa bwana, nilitaka niendelee kusema huko. Sasa hivi ni jina ambalo limetrendi sana ni Mama Zuu. Mama yake na Zuu mwenyewe, na nimeona sio mbaya kama nitamtafuta kwa sababu siku ambazo zimepita alikuwa zake Burundi na kuna mambo mengi ambayo amefanya kule, kuna vitu vingi ambavyo amefanya na sasa amerudi, lakini kurudi kwake bwana, kuna watu ambao naona kama wameupdate, mara Jackson ametupa jiwe, mara Gatuso naye ni back to back, mara nini, mambo ni mengi sana na nimeona sio mbaya kama nitakuja, lakini pia kuna vitu nikutana navyo kwenye status zenu wewe na nani Gatuso na wewe. Mmoja alisema hivi, mwingine akajibu hivi. Sasa leo tutavunja ule mzizi wa fitna. Mambo vipi?
Safi taji.
Kama kawa za Burundi.
Mungu ni mwema. Kama kawa. Yeah, kuko fresh tu, tunamshukuru Mungu.
Naona ulikuwa umeenda kuupdate mazingira kidogo.
Ya, si unajua tena angalau TikTok yangu mimi haijawahi kula clip za namna ile. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza iende ile clip za namna ile.
Change mazingira ukale vitu vitu.
Ya, si unajua tena tunafanya kazi ili kesho Mungu abariki yani.
Target kwa nini ilikuwa moja kwa moja kwa mgeni?
Target ilikuwa kwa mgeni kwa sababu yeye ndo mtu ambaye tulikuwa naye na mpangilio wa kukutana. Na yeye ndo mtu ambaye namuona pale Bujumbura anafanya vizuri. Na sio yeye, wapo wengi, lakini yeye ndo mtu ambaye nilimuona kwa jicho la karibu na yeye ndo alikubali ya ombi langu kwake.
Yule mlikutana kwamba shikaji kwamba tuna sisi wote, wewe ni comedian na mimi ni comedian. Tufanye for free au mlikutana kama sasa biashara?
Pale tuseme kwamba hiyo swala mimi nilikuwa na mtu ambaye alikuwa amenishika mkono. Sister yangu fulani hivi.
Ndio.
Yupo siku nitamtaja lakini bado bado. Ndio alikuwa akinishika mkono, so makubaliano alikuwa wao wawili. So nilimuonesha huyu jamaa ana talent na anafanya vizuri. Maybe tunaweza tukazungumza naye tukutane naye. Tulivyomzungumzisha alikuwa bado yupo Uvira, akatuambia subiri nifike Bujumbura tunakutana. Lakini tulivyoenda pale mambo yote yalimalizana na management yangu kiufupi. Yes, kwa sababu sasa hivi na management hapa na management ya Ulaya. Yeah, so eti wale wasimamizi wale wa zamani, ila sasa hivi tuna watu ambao wanajielewa na wana hela zao hivyo yani.
Kwa sasa nani yule ndio ikawa target. It means malipo aliyolipwa, alilipwa kiasi gani hujui, ulichofuata pale ni kufanya kazi.
Ya, mimi nahisi alilipwa vizuri kwa sababu tulifanya kazi vizuri, alinichangamkia na tulifanya kitu kikubwa. Kwanza mimi nilishangaa kazi ya kwanza tulioifanya, aliomba posti yeye, nikashangaa eti hii kazi nimeipenda na afu wewe ni mtu ambaye nakubali unachokifanya, mazingira kwa kwenu. Inshallah tufanye kazi. Tukafanya. Kwa hiyo nikajisikia happy sana kuona kwamba naenda kufanya kazi na mtu pia ananifuatilia, japo yeye ameanza industry, tunaweza kusema hatujui muda wake, lakini tukifuatilia kwenye details zake ni kama ameanza nyuma yetu vile. Ila sisi makonta nini tulivyopokelewa amekuja vizuri kutushinda sasa hivi. Kwa ndio maana tunasemaga nyota zinazozaliwa ni nyingi, haujui kesho yukoje. Ya mgeni anapiga hatua kuliko hata sisi sana.
Huwezi jua na mimi nikawa comedian kesho na nikatikisa.
Yes. Hapo sijaelewa.
Huwezi jua kama na mimi siku zijazo naweza nikaja kuwa comedian.
Hatuwezi tukaamini kama kesho hapa tukaanza kulipia interview hizi. Bado unatutafuta tunakukimbia. Kesho tutatamani tukupatie chochote kitu tufanye.
Ndio.
Yeah.
Sasa bwana, umeenda Burundi, lakini kwenda kwako Burundi bila shaka umewacha wapinzani wako ambao mnapambana yani.
Kwenye game moja, Gatuso, kina Jackson, mshasemaga Jackson tumtoe kwenye mambo yenu.
Yeah.
Kina H Basamaki mnapambana wote yani kwenye game moja ya comedy. Nilitamani niongee hivi. Ulifanya kazi kuanzia mwezi wa pili mpaka kuja mwezi wa 7.
Okay.
Kazi zako tulikuwa tunaziona, si ndio? Mwezi wa 7 hadi mwezi wa 8 hivi huku mwanzoni mwanzoni kazi zako zimetikisa sana sana sana.
Ndio.
Kuanzia Chakori ile Mke Mwenza, imekuja nini Jeneza, na zote zilikuwa zinapokelewa vizuri, lakini pia slogan yako ile ya maala ndio iliwachanganya watu haswa.
Unaona slogani zinavyogongana hapo? Mimi sielewi, ukisema maala ni ya mshikaji hiyo.
Maala ni ya sawa.
Ni sombe ala.
Alala sombe. Yeah, nimekuwa confused. Ile slogan yako imekuwa kubwa sana. Sasa umeenda Burundi. Ulivyoenda Burundi ni kama ulikuwa umewaacha sasa watu wengine wafanye kazi. Naona wame kama Gatuso wamefanya kazi na zimetazamwa. Sijui uwepo wako kuwa hapa ndo kunasababisha wale waogope kufanya kazi ama vipi?
Kwanza mimi niseme inshallah Mungu anatendaga kwa muda wake, na ni bora usubiri Mungu atende kuliko kuforce kutenda kabla Mungu kupenda wewe utende. So mimi niseme kwenda kwangu town kulinifanya nikuze kitu ambacho kilikuwa kijakuwa kwenye life yangu ya sanaa. Kwenda kwangu town kulinifanya niwe mtu ambaye najiamini kwa asilimia nyingi sana. Kwa sababu ukija ukiangalia kule nilikuja na idea nyingi, nilikuja nimejifunza mengi, nilikuja nimejua mengi, nilikuja nimeelewa sisi tunafanya kelele sometime, hatufanyi comedy, tunafanya kelele. Sasa ukija ukiangalia mimi nimeanza kushika kuanzia mwezi wa pili ambao unaujua wewe, lakini sio hapo. Sombe ilianza kutrend mwaka jana, yes. Mwezi wa 11 Sombe ikaanza kutrend. Tukaja nayo mpaka mwezi wa 3 ile nikaugua, au mwezi wa pili nikaugua.
Yeah.
Ya, kutoka mwezi wa pili nikaugua mwezi mzima mpaka mwezi wa 3, mwisho mwisho tena nikarudisha tena focusing. Lakini tena nilivyougua ndio ilizidi kutrend sana.
Ndio ikawa imetrend sasa.
Ya, kwa hiyo sasa tukija tukiangalia vizuri, nimefocus kuanzia mwaka jana kuanzisha slogan mpaka mwezi huu wa 8 hiyo slogan inazungumzika. Ndio tusubirie za kwao ambazo kama vile zinafanana na za kwetu kama zitaenda, kwa sababu mimi sizoei kufanya vitu vinafananiana. Nataka nifanye kitu cha upekee kwa sababu mtu ukiniita nijue ni mimi. So ukiniita na hisi kama niko na labda ni fulani, mimi nataka uniite nijue ni mimi.
Wewe upite moja kwa moja.
Yes. Yes. Kwa hiyo niseme tu kwamba wao hawaniogopi na waogopi kazi zangu. Kwa sababu gani? Wangekuwa wanaogopa kazi zangu basi wasinge, kama Gatuso asingetoaga jeneza kipindi kile, yes. Kama Gatuso asingetoaga jeneza kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nimetoa, alitoaga maala, mimi nimetoa jeneza parti ya mwisho, akatoa maala parti ya kwanza. Kwa hiyo asingetoaga, lakini kwa sababu hawaniogopi na hatuogopani, wanatoa. Yes, wanatoa.
Lakini sasa kutoka kwao unakuta kazi zako ndo zinaenda zinakuwa viral, zinakuwa bado zinakuwa. Yaani mnapokutana kwenye kazi ile wao wametoa wao, ya kwako inakuwa inaenda sana kuliko ya Gatuso.
Kwanza wanatakiwaga wajue mimi kitu ambacho naweza nikaongea, nisiongee sana kuwapa kiki au nisiongee sana kuwapa nafasi au kusikika sana. Mimi ni mtu ambaye nafuatiliwa sana kwenye upande wa movie hapa kambini kushinda wasanii wote.
Okay.
Sijitapi, naongea kitu ambacho kipo serious kwa sababu hata na mimi naona. Mimi pia ni mwigizaji ambaye nina akili kubwa sana ya kuwaza mbali kuliko makomedian wote hapa na waigizaji wote wa serious wa hapa. Kwa sababu hata watu wanaonizunguka kabla za Damas, wanaonizunguka kabla za Tito, wana akili kubwa sana ya sanaa kuliko waigizaji wengi sana hapa kambini. Kwa hiyo wakija wakimix na kwangu mimi comedian tunafanya kitu kikubwa.
Unafanya kitu kikubwa.
Na ndio maana mimi sometimes nafuatiliwa na rika zote. Mimi nafuatiliwa na mama, wazee, watoto, wadada. Kwa hiyo niko free, nafanya vitu ambavyo viko free, nafanya vitu vya kuelimisha. Mimi sifanyi comedy kisha mimi ni comedian ndio nikose kuelimisha, hapana. Kwa sababu kuna mengi mimi natakiwa nionyeshe. Mimi nishakuwa kioo tayari. Jack Dozi ametuambia kwamba kioo, msanii ni kioo. Sasa wewe mtu anakuja kujiangalia anapendeza, mashapendeza, kioo namwambia unapendeza. No, hautaki sasa kufanya vitu watu tena waige ujinga. Hawataki ufanye kama ni comedy, elimishe. Tukifuatilia makomedian wengi wanafanya vitu vya kuelimisha. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema mimi nitabaki kuwa legend wao kwa sababu nafanya vitu vyenye ukubwa. Na sitoruhusu kiki sana kwa sababu mimi sitakagi kiki.
Yaani utabaki kuwa juu yao.
Kwa hiyo mimi nawaambia tu wakae kwenye nafasi zao, wasio na posti posti majungu nini na nini. Tufanye tu kazi, tuachane na mambo ya majungu.
Sawa, hapo hapo kwenye majungu. Nikaona jana kati ya jana na juzi niliona kwenye status yake Gatuso ameposti kwamba walisema sijui kazi zangu haziendi, sasa ndio hiyo hapo. Semeni sasa mliokuwa mnasema hivi na hivi. Kisha na ukaja ukajibu tena kwenye status hapo hapo.
Ukasema kuna vitu ambavyo uliandika pale na wewe ukasema naona watu wamefanyije, sijui kuna unadhani unakumbuka ulichoandika?
Niliwaambia watu wamepata nafasi ya kuzungumzia movie zao kwa sababu mimi nimewakilisha kitu kuitwa movie. Yaani mwakilishaji wa movie nishawakilisha na wenyewe ndo wakapata nafasi ya kuzungumzia movie zao.
Sawa, ile ilikuwa vipi ile? Kwanza wewe na Gatuso mko fresh sasa hivi?
Ya, tupo fresh, sio hatuna baya, ila sema tu mazingira kazi ndo zinafanyaga watu wasiwe fresh. Lakini tupo fresh kwa sababu nione mtu anataka kuniwekea kitu kibaya atanisanua. Nione na mimi nitamsanua, lakini kazi tu ndo zinafanya watu mnakuwa hivi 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 ya. Lakini inatokana tu tupendane.
Unapoona kazi ya Gatuso inajaribu kuvunja rekodi ambayo umeiweka, wewe unajisikiaje?
Siwezi nikaumia sana kwa sababu watu wanaoisupport ile kazi ifanye vizuri na mimi nimo. Kwa sababu ukiangalia ile mara yake niliweka status kila kukicha.
Okay.
Kila kiposti nilikuwa nikiweka status. Mungu shahidi. Na nilikuwa nikicomment, lakini mimi jeneza mimi sio mnafiki.
Au ilikuwa ya kinafiki?
Mpaka na comment nilikuwa nikiweka emoji za fire. Lakini kwenye jeneza sikuonaga comment yao, hata shuta yake sikuonaga comment.
Hata shuta wake. Hivi ni shuta wake imekaa vipi? Hata shuta wake yani.
Shuta yake mtu wa kawaida sana, sema tu ndio hivyo. Hata shuta yake sikuonaga comment zake.
It means wenyewe ndio wanakunafikia sasa. Yaani wanachukiwa na mafanikio yako.
Mimi sielewi kwa sababu mimi niko fresh nao, tupo fresh yani. Kwa hiyo kama wana filigisu zao poa, lakini mimi ikiwa haki natendaga haki ndio. Ikiwa sio haki na nyamazaga. Yes.
Sawa. Kwa sasa hivi unataka kutuambia kwamba fresh kabisa, ama vurugu, amani amani, lakini inapokuja suala la kazi, kazi ifanye iongee kwanza, mambo mengine baadaye.
Yaani mimi bro, nisikudanganye. Sasa hivi watu wanajiita ma legend kule. Si wote ni wa kule.
Ma legend yani sasa hivi.
Yaani ma legend wanajiita wao ndio makontao, yaani wao ndio kama vile waanzilishi wa vitu afu wapo on top. Kama mimi ndio nimekutaniwa hapa bro.
Watu wa kumatante, yani watu wa kumatante wanajikuta ma legend.
Mimi sio wa kumatante, watu wa huko.
Unawahitaji.
Yaani wao ni wa huko. Kwa uigizaji ambao wako nguvu sana. Kwa upande wa huku ni mimi.
Sawa.
Kwa kule ndo kuna waigizaji ambao wako nguvu sana pande za huko huko ambako wapo wao. Kwa mimi wa huku ndo napambana nao sana. Waliokuwa kidogo wanataka kupambana nao walikuwa wale waliocheza ile school game. Lakini wenyewe wapo slow sana, sielewi shida nini. Ndo walikuwa wenzangu na mimi, lakini sasa hivi inabaki mwenyewe mimi ndo napambana na wale wa kule. Kwa swali iko hivyo, ila tunamshukuru Mungu tunapendana hivyo. Tusiwe na kiki mpaka za kupigana.
Za kupitiliza.
Yes.
Sawa, unadhani Gatuso alitoa ile kauli ya mala kwa sababu ya kuja kuvunja sombe ya lala?
Baba, kuvunja sombe sio rahisi kwa sababu mimi sombe ni kama jina langu.
Okay.
Maala ni title ya movie. Ambapo ile movie ki expire, Maala ina expire. Maybe ukija ukiangalia, ukompare tu mwenyewe hapo, Maala, Halala. Vinapishana sana au vinaendana?
Maala lala. It's like kidogo sana.
Vinaendana. Sio sawa, sema vizuri.
Yaani viachana sana.
Shusha abwana shi Ojima brand. Jamani sombe Maala. Ukija si ukichukua abwana shi Ojima brand. Jamani sombe Alala. Si mle mle tu.
Mle mle yani.
Kwa sasa watu wa Buni. Yes, watu wa Buni.
Kama unapita mle mle kwenye njia zako.
So yetu.
Sio yeye, si watu tunaongelea.
Yes, watapita wengi sana kwa sababu mimi siko hapa kwa kutengeneza slogan.
Okay.
Niko hapa kutafuta pesa na kutengeneza movie za Wabembe ziende to the world. Two.
Okay.
Yes.
Hatari sana. Turudi kule Burundi. Uli experience kitu gani kufanya kazi kule? Yaani nini ambacho uli experience kwa sababu ulikuwa unafanya kazi hapa. Na kuna wengine akienda kule anakuwa anatamani awe anabaki kule kule tu, kama nibaki kule, nibaki kule, nifanye hivi, niende da, nifanye. Wewe uli experience kitu gani?
Mimi niligundua kwanza collaboration ni kitu muhimu kwenye life ya mwanasanaa.
Okay.
Cha pili nikagundua kutoka angalau ni jambo muhimu kwa sababu tumezoeleka wa hapa hapa.
Okay.
Kidogo tukibadilishaga mandhari hata comment zinabadilika. Unaona? Kingine ambacho nigundua kuna utofauti wale wanaofanya kazi town na sisi wa hapa. Sisi kidogo ma comedian tunafanya kelele sana.
Okay.
Yani tunafanya kazi za kelele. Yani movie zetu zinakuwa zina utulivu, hata clip zetu zinakuwa zina utulivu, yani kelele. Sasa wenzetu bro, utafikiri wanatumia mic kila video, lakini kuna video zingine si mtu ndio inachukua. Na unaona video imetulia. Kwa hiyo mimi nilikuja nimejifunza mambo mengi. Sikupenda sana kukaa kule kwa sababu mimi najua chimbuko langu liko hapa.
Au kuja kupokea.
Sio kupokea. Mimi chimbuko langu liko hapa. Nikikaa kule sasa sifanyi chochote kule. Kule nitakuwa nimebana, lakini hapa nazurura ninavyotaka. Yeah.
After Burundi plan B ni wapi tena?
Mimi so mpenzi sana wa kutangaza. Ila ukianza kuona emoji kwenye posti zangu, jua hiyo emoji ya hiyo bendera ninayoelekea, ninayoweka ndo naelekea. Yaani ukiona bendera tu nimeweza kuweka bendera fulani, jua kwenye hiyo bendera nchi hiyo ndo naelekea. Ndo ninavyoishi basi.
Na ndugu yako naye vipi? Mbona kama hatumsikii? Echiba. Hujamchukua huku, mbona unasema uko naye sasa hivi?
Echiba ni mwana. Hata Gatuso na so, lakini Echiba ni mwana. Siwezi nikalinganisha Echiba na watu wengine. Echiba yule ni legend kwenye upande wa uzee, wa kucheza kama mzee. Kwa hiyo Echiba ni mwana, na nafikiri hivi soon tuna sehemu. Nitamalizia tukishafika sehemu. Yeah.
Sawa bwana, nadhani tumepiga stories za kutosha sana. Cha kumalizia labda kwa watu wanaotutazama ili tutishe kabisa.
Mimi cha kumalizia ni kwamba naomba tu mashabiki zangu mnipambanie, nisipambane mimi, kwa sababu nikipambana mimi nitafeli mengi. Na pia niombe mashabiki zangu ni heri nifike kwa mapenzi yenu pamoja na Mwenyezi Mungu. So nifike kwa mapenzi yangu mwenyewe, kwa sababu nitashindwa huko mbele. Maadui ni wengi sasa hivi. Wanaotaka kunishusha mimi ni wengi. Wanaotaka kuonekana wao kila muda ni wengi. Kwa hiyo naomba mashabiki wanipambanie, hata nikiwa kwenye kipindi cha shida nisiwe na muda wa kununa nuna. Nicheke, mashabiki zangu wanitetee. Ya, niombe tu mashabiki zangu wanitetee kwa kila jambo. Kunitetea ni aje sasa? Ni kusupport kile ninachokifanya na kukipush kiende mbali na kuonesha watu kwamba sisi tunafanya vitu ambavyo vinaelimisha na vina malengo hapo mbele. Kuna kitu kile unafanya afu kina expire. Sasa sisi tunataka tufanye vitu visivyo expire. Kwa mashabiki zangu, kuweni watetezi wangu, mnitetee ili niweze kufikia malengo yangu.
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Mimi nimeshukuru sana brother. Big up.
Cha kumalizia kuhusu mgeni yule.
Mgeni mimi big up sana.
Ni mtu gani?
Mgeni ni mtu simple.
Yuko vipi?
Ila mgeni kumpata bro, changamfu kidogo yani.
Anaonekanaga still loko loko, yani kama loko sana.
Loko ndo nini?
Yani loko, yani unamuona kama ni mtu ambaye ni wa kawaida sana.
Yule jamaa ni wa kawaida kweli. Mgeni ni wa kawaida kweli. Ila sasa ni muonekano, si ma comedian. Sisi ma comedian ni wa kawaida sana. Muonekano kama na huu kuonesha hivi kiurahisi, sisi ma comedian waga sio rahisi. Na sio tu hivyo, kuna wengine ma comedian wanaga hata muonekano. Sasa maisha ya mgeni bro, mgeni hatembegi kwa mguu pale. Anatembea kwa mguu ni ile bahati mbaya tu. Lakini mgeni pale ni mtu fulani ambaye ana watu wake. Watu wa Bujumbura wanamsupport kama jinsi ambavyo wanatusupport na sisi hapa. Kwa hiyo yule mgeni sio mwepesi kama tunavyomchukulia hapa. Na tumuombee Mungu pia, kwa sababu kwa malengo ambayo nilimwacha nayo, inshallah Mungu atampenda.
Anatisha sana.
Yes.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.